Kwa jina naitwa Moses John Basila, ni wakili, lakini pia nina uelewa wa masuala haya ya uchaguzi kwa ngazi hii ya serikali za mitaa, kwa kuwa nimeshashiriki mara kadhaa kwenye kamati mojawapo mbalimbali, japokuwa kamati mojawapo ya rufaa nimetumikia mara kadhaa. Kwa hiyo mchakato unaomwandaa mpiga kura mpaka anatekeleza haki yake ya kupiga kura na serikali za mitaa husika zimepata viongozi, nina uelewa nao mchakato huo.
Sawa, kwenye swala la kujiandikisha tumeona kumekuwa na malalamiko ya vyama vingine.
Ndio.
Je, kwa kufikiria kimapana tunaweza tukaamini kwamba yale ni malalamiko tu kama ambavyo imezoeleka au kuna kitu ndani yake ndio maana malalamiko yamekuwa?
Ni kweli kumekuwepo na malalamiko nimeyasikia, lakini msingi wa malalamiko ya awali yaliyopita masikioni mwangu yalikuwa kwenye matangazo, wakidai kwamba matangazo hayakutosheleza kumwandaa mpiga kura. Lakini pia kumekuwa kuna malalamiko kwamba kuna aina fulani ya vitendo vinavyotafsiriwa kama havifai katika zoezi zima la uandikishaji wa wananchi kwa ajili ya kupiga kura, na mifano ikiwa mahususi kwenye ile zoezi la kuandikisha wanafunzi, na baadhi ya maeneo wanafunzi walitolewa kama mfano wa kuonesha kwamba mchakato umeingiliwa kwa sababu wameonekana wanafunzi wakiandikishwa. Lakini pia kwa ujumla wake kumekuwa kuna kutokuridhika kwa vyama pinzani kwamba mchakato mzima haujalenga kutenda haki. Hilo nimelisikia. Sasa ni kweli ama si kweli, ni jambo jingine, lakini hayo malalamiko yamekuwepo na kutoka upande huo wa pinzani.
Kwa kuyachuja hayo malalamiko, unaona ni nini ambacho kipo ndani yake?
Aha. Watanzania tuna kasumba ambayo maskini ya Mungu tusipokuwa makini na naweza katupeleka kujikuta tunauchukia ukweli na kuwa wepesi kwenye kuwa waved na maswala mepesi mepesi hata kama yanakinzana na ukweli halisi. Kimsingi mtu kulalamika peke yake, kwa uzoefu na uelewa wangu, kulalamika peke yake bila kuwa na specific allegations na kuwa na mifano hai, inakuwa haitoshi peke yake kukupata watu wenye akili timamu kukupata shida ni nini. Lakini nikijaribu kwenda kwenye malalamiko yao, nini hasa wanalalamika? Jambo la kwanza ni ile tukio la kuonekana wanafunzi wakiandikishwa kama wapiga kura. Sasa mimi ukiniuliza, mitakuuliza, je, mwanafunzi haruhusiwi? Takupeleka kwenye kanuni husika ya uchaguzi. Kanuni inazungumza, kanuni nafikiri ya 7 ya uchaguzi wa serikali za mitaa, miji, vijiji, mamlaka za miji midogo, iko specific nani mwenye sifa ya kujiandikisha kwa mpiga kura. Kigezo cha umri kinazungumzwa ni miaka 18, kuanzia 18 na kuendelea. Sasa hoja ya mwanafunzi kuonekana kituo cha kupiga kura, na hisi hatujaitendea haki tukitengeneza ikawa ni lawama. Kwa nini isingekuwa kwamba huyu mtu ana ushahidi, labda mwanae ana miaka 15 amemuona kwenye kituo cha kupiga kura, halafu akajenga hoja kuanzia hapo. Lakini kusema tu kwa ujumla wake, kuna wanafunzi wanaandikishwa kupiga kura bila kuja kugusia wa umri gani, kwa sababu sheria haijamuondoa mwanafunzi kwenye kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Kwa hiyo malalamiko yao yalikuwa hajitoshelezi kueleweka kwa mtu ambaye ana fairness katika kuchambua hoja. Aya, ikaja taarifa nyingine kwamba matangazo hayajitoshelezi. Serikali imefanya matangazo kwa namna isiyotakiwa. Lakini mimi binafsi nimepita maeneo mengi, naona kuna matangazo yamewekwa, naona jioni magari yanapita natangaza, na kiwango ni kile kile ambacho nakionaga kwenye shughuli zingine za kitaifa, kiwango ni kile kile.
Sasa labda yaje kama maoni, labda tufanyeje, lakini kwangu mimi nimeona matangazo haya yakifanyika binafsi, na najitahidi sana nisitafsirike kama ninapendelea upande, kwa sababu hapa nachambua hoja objectively. Nimepopita maeneo mengi nimeona hayo yakifanyika, na kuna baadhi ya wilaya walikuwa wanaandaa na maandamano kabisa siku ile ya uzinduzi, watangazo yanawekwa kila siku na jioni wanafanya maandamano. Mimi kwangu mimi objectively naona hiyo sio hoja sana ya msingi ya kuifanya kama lawama, lakini turn up ya waliokuja kujiandikisha na sio pia na yenyewe imeleta shida. Kwangu mimi nifikiri sasa ipongezwe kwamba sasa baada ya kuwa tumelalamika kwamba hakukufanyika matangazo, lakini turn up ni kubwa, basi tuseme oh, tusameheni jamani, tulidhania matangazo hayajitoshelezi. Sasa kwa turn up hii tunawapongeza, mmefanya kazi nzuri sana. Mimi nafikiri tungeitafsiri hivyo. Lakini msingi wa malalamiko yao yalikuwa ni hapo kwamba wanafunzi wanaonekana kupiga kura, lakini matangazo hajitoshelezi, au kuna njama ya serikali kuhujumu uchaguzi. Sasa hiyo njama siku zote, huyo ni belief. Mtu akisema kuna njama bila kuongea fact ni imani, lakini sio hoja. Kama mtu ana imani hivyo na mimi naamini sivyo, hoja inaishia hapo hapo. Lakini ukisema mifano hadharani 1, 2, 3, 4, hapo ndo umeanzisha mjadala. Sasa ukizungumza imani inatupa shida watu ambao tunatizama mambo objectively kama yalivyo. Kwa hiyo malalamiko yapo, lakini hayana hoja. Hoja ni nini tuzijadili? Ndio.
Sawa. Takwimu zimetolewa na waziri wa TAMISEMI kwamba Watanzania milioni 31,200,000 wamejiandikisha kwenye daftari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa bado pia kumeanza kuibuka malalamiko kwamba hao Watanzania milioni 31 wanatoka wapi, na wakati zoezi lilikuwa na suasua, Watanzania hawajitokeza kwa wingi kujiandikisha. Na hapo hapo ikaja kwamba wale walikuwa wanaandikisha wameweka watu hewa na walipewa kazi hiyo kuhakikisha kwamba wanajaza majina hewa ili daftari iwe.
Nianze na hiyo hoja ya mwisho. Wamejaza watu hewa ni imani, ni hoja, ni fact ambayo inaweza ikawekwa mezani tukaijadili tukaiona kwa vitendo. Lakini kama ni imani, mtu anaamini hapa kuna watu hewa, mimi nisizungumzie huko, ni imani yake, lakini ameona nini ndio kitu cha msingi. Atasema nini kwamba wamejaza watu hewa? Ameingia kwenye ile kapu la wale wapiga kura, ameiona, kwa sababu daftari ndio linabandikwa sasa. Baada ya mchakato, kwa mujibu wa taratibu za kanuni, ndio daftari linawekwa hadharani sasa. Kwa siku 7 wananchi wanaruhusiwa kwenda kulikagua. Nafikiri hichi ndio kipindi cha kujua kuna hewa ama si hewa. Sasa daftari hajabandikwa bado, tayari kuna hewa. Hiyo ni imani, sio hoja. Sasa imani, unajua kwa watu wanaamini ati mbuzi ni Mungu. Sasa hayo ni mambo mazito kidogo. Lakini kama kuna hoja, kaangalie, pembua, sema hapa kwenye jina namba 55, namba 500,000, namba milioni 31, hawa watu hawa ni kuku au ni mapapai kama ilivyokuwa kwenye COVID. Hawa si watu. Nafikiri muda kitendo cha kupreempt kabla hata hujaona hilo daftari, nadhani si hoja sahihi kwa wakati huu. Lakini swala la kusema kwamba watu hawakujitokeza kutopiga kura, mimi nimeona baadhi ya maeneo machache. Kuna rafiki zangu wengi sana wanagombea, na kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kufuatilia na mimi kwa karibu, wananishawishi njoo ndugu, wakajiandikisha. Nishajiandikisha jamani, nishajiandikisha. Kila siku kila kituo kilikuwa kinakusanya takwimu me na ke waliojitokeza kwa siku, kuanzia ngazi ya mtaa, kuanzia ngazi ya kijiji, kutoka kwa kituo. Matokeo yanapanda kwa msimamizi wa immediately, yanapanda kijiji, kata, wilaya, mkoa, taifa. Nimeona hiyo trend. Sasa kuna hoja nyingine kwamba mara hii waziri kashapata hiyo takwimu. Siku ile ile kila yani matokeo ya siku moja yalikuwa yametengenezwa utaratibu, the same day waliojiandikisha wanaripoti ile idadi, ile takwimu ile inaripoti Kwa ngazi ya taifa wizarani. Kwa hiyo kwangu mimi ni ambao nimeweka utashi kwenye kuelewa, kuifuatilia, nimeona kila kituo kikipandisha takwimu kwa siku hadi siku. Sasa hoja ya kusema kwamba zoezi kwa nasuasua kwa milioni 32, mimi nafikiri tungejiuliza hivi. Je, tuko wananchi chini ya milioni 32 wenye uwezo wa kupiga kura? Tuko zaidi ya milioni 60, si ndio? Sasa kituo cha milioni 32 kujitokeza kupiga kura, is it ni kitu ambacho hakina relevance na idadi ya wananchi tulionao? Aya, mwaka 2019 takwimu ilikuwaje? Takwimu malengo ilikuwa ni milioni kama sijasahau milioni 22, lakini turn up ikawa milioni 19. Hiyo mwaka 2019. Sasa hii tunazungumza mwaka 2024 tunaelekea 25. Je, hapa katikati hiyo takwimu imetoka mfukoni kweli? Haiwezekani kama imetoka huko huko kwa wananchi, kwamba wananchi kuna idadi ya wananchi wameongezeka, lakini utashi umekuwepo. Lakini nilikuwa natizama pia na ripoti ya waziri wa TAMISEMI, anasema pia anapongeza jitihada zilizofanyika katika kutoa matangazo ambavyo vimeonekana kwa possibly hayo ndio yamechangia kwa hiyo turn up kuwa kubwa, lakini sina ushahidi wa kutosha wa kusema kwamba ni matokeo yaliyotoka mifukoni mwa watu then ni hewa. Hapana.
Sawa.
Na.
Kama Watanzania tuko milioni 60 na wamejitokeza milioni 31,200, maana yake ni kwamba bado nguvu kubwa haikufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanahamasika na kuelewa nini maana ya daftari la mpiga kura tangazo ambalo kwa ajili ya serikali ya mitaa.
Ni kweli. Na mimi hapo ndipo nilipoanza, kama ulimpata nilipoanza mwanzoni, kwamba umma wetu wa Tanzania siku hizi ukielimisha kitu chema, a positive thing, na ukitizama, nafikiri ndio sababu hata wanaharakati wetu wa kizazi chetu hichi wote wanafikiri kushambulia tu watendaji wa serikali ama kushambulia serikali pekee ndio approach ya wanaharakati, kwamba kila hata kama ni positive tunakipa sana kupuuzwa kirahisi kuliko kitu kinachopotosha, mradi tu kina challenge serikali ama kina challenge mtu aliyofanya vizuri. Tuna hiyo kukiunga mkono kuliko chema, kuliko positive. Sasa hiyo inaenda mbali zaidi. Serikali inaweza ikatangaza ama mamlaka husika inaweza kutangaza kuhamasisha, lakini mwisho wa siku mtu kwenda kujitokeza kujiandikisha inategemea yeye ndani ya nafsi yake, yeye kama yeye ameathirika vipi na ule wito, ameguswa vipi na ule wito. Kwa hiyo hata kama serikali itafanya vipi, lakini yule mmoja mmoja kama hajalitilia umanani jambo chanya kama hilo, jambo la msingi katika kuhakikisha anapata viongozi sahihi kwenye ngazi za chini kabisa huku, si jambo la kiungwana, na tusijivune sana mambo kama haya yanapokuwa yanaletwa, tunatangaziwa na sisi wenyewe ni mambo ambayo hatukutakiwa kusubiri kutangaziwa, itakiwa tumefallen toka day one. Hiyo ndo spirit ya mzalendo, spirit ya mwanaharakati halisi iko hapo, kwamba yale mema yafanye tu mzigo wako ili uweze kuwa na ground ya kukosoa yale mabaya yanapokuwa yametendeka. Hivyo ndivyo wanavyofikiri ndio wanaharakati. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kwamba ni kweli milioni 60 turn up ikiwa milioni 32 hatujafanya the best. Labda ije tena data iseme kwamba hili eneo ni la watoto ambao wako chini ya miaka 18 na wazee ambao wameshindwa kujikongoja kuja eneo husika, labda ije hivyo. Lakini kama wapo wa kutosha, bado turn up in terms of number bado haijawa ya kuridhisha. Na huu ni wito kwa wananchi, tuongezee jitihada kwenye jambo hili, sio kushabikia tu yale ambayo yanatupotosha ama ambayo si tu kwa ajili ya kusifia. Yale yaliyo ukweli tuyape kipaumbele chake.
Sio kwamba tawala zenyewe zimeshindwa Mipango vizuri, kwa sababu baada tu kutoka kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu, baada ya muda mfupi likaja tena daftari la mkazi. Sio kwamba hivyo kwa sababu vimewachanganya wananchi na kutotambua, na wengine wameamini akishajiandikisha kwenye daftari la kudumu la kuboresha taarifa zake, daftari la kudumu la kupiga kura, anaamini ndo ameshamaliza tayari.
Ni kweli kwenye eneo hilo kwa utofautishaji wa taarifa hizi mbili na take admission kwamba bado tunatakiwa tuongeze nguvu kidogo. Kuna maeneo mwananchi haelewi kabisa habari za anwani za makazi, haelewi kabisa. Kuna mwingine anajua unaingia kitu kile kile cha kujiandikisha kwenda kwenye daftari la wapiga kura. Kwa hiyo bado elimu haijajitosheleza kutofautisha hizi laini mbili, bado haijatosheleza. Kwa hiyo ni swala la kutuboreshe na kujaribu kuongeza kipaumbele kulingana na priority ya jambo hili lipite, halafu lije lingine. Ni maoni mazuri, sio ni shida kwenye halo, lakini kuchukua mambo ya serious yote mawili kwa wakati mmoja inaweza ikawachanganya baadhi ya wananchi wenye uelewa mdogo, unless tuongeze elimu kwa maksudi kabisa kuhakikisha kwamba huo mstari unaonekana.
Sawa. Sasa hivi lini itafika hatua kwamba mambo yakawa yanafanyika bila kuwa na malalamiko? Maanake kuanza kwa malalamiko haya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tafsiri inaleta taswira mbaya kuelekea katika uchaguzi mkuu. Huenda tukawa na uchaguzi ambao ukawa ni mbaya kutokana na viashiria hivi ambavyo vimeanza kuonekana mapema.
Naweza nikasema kwa ujumla wake, kwa sababu swali na kila ujumla, na mimi sio kwa ujumla, malalamiko hayatokuja kuisha, kwa sababu hakuna demokrasia iliyo na haki kwa kila mtu kiwango cha kuzidi malalamiko. Hoja iwe ni msingi gani wa malalamiko. Kwa malalamiko yale ya msingi ambayo yanagusa haki za wananchi, haki za wapiga kura na haki za wagombea, haki za kimsingi hizo, hayo ni malalamiko ya msingi ya hoja ambayo naweza kasema yanapaswa tuwawekee makusudi ikiwezekana kadri tuwezavyo kuyapunguza, lakini kwa ujumla wake ni ngumu sana uchaguzi ukapita kusiwepo na malalamiko. Ni ngumu sana kwa sababu tizama hata kwa ngazi ya vyama, kama ndani ya chama bado ndio kwenye mchakato wa kumpata ni nani akapeperusha bendera kwa niaba ya chama, malalamiko huyaishi, na pengine ndo huwa malalamiko mabaya zaidi, hatari zaidi, ambapo wakati mwingine yanaacha hadi chama kwenye dilemmas. Kwa hiyo malalamiko peke yake kuisha si alama pekee ya kusema kwamba ndo tumefanikisha ubora katika chaguzi zetu, ila ni malalamiko kwenye hoja zipi, msingi wa hizo hoja. Mfano, lalamiko la katiba mpya kwamba tuzingatie na kuweka nguvu kwenye jambo hili ili kuathiri maeneo mengine yote ikiwemo hata eneo la uchaguzi. Hilo ni la msingi na nimeliona utashi upo wa kulifanya, japokuwa sasa kwangu mimi ukiniuliza ni lini sasa lifanyike. Sasa hapa tukiongea objectively, hakuna serikali yote iliyoko madarakani itakayoweza kutengeneza ama kuruhusu uundwaji wa katiba mpya katika awamu yake ya kwanza, hata kama ina utashi to the maximum. Kutokana nini? Na yale mahitaji, yale mabadiliko ya ghafla, na yeye ndio yuko awamu yake ya kwanza ya utawala wake. Si jambo rahisi kiimani, linaweza likaonekana nafikirika kirahisi. Hata Mheshimiwa Kikwete kwangu mimi namchukua kama ni miongoni mwa mifano ya demokrasia Tanzania. Hata alipojaribu kulithubutu na yeye, fuatilia vizuri, amefuatilia, amejaribu na kulithubutu kwenye awamu yake ya mwisho kabisa mpaka likagota kule, anamaliza halijakamilika, ili kuwasaidia wale wanaoanza ndo waanze na ule mchakato mpya, sio huyu ambaye tayari kwa madarakani awe frustrated na zile changamoto zake. Kwa hiyo kwangu mimi na admit kwamba changamoto za kimsingi za kikatiba zina haja ya kufanyiwa marekebisho na maboresho ili ziathiri ya maeneo mengine hata kwenye maeneo ya uchaguzi.
Lakini lini? Siamini kama katika awamu ya kwanza ya serikali iliyoko madarakani inaweza ikathubutu kugusa mfupa wa katiba kutokana na zile cross cutting, mambo mtambuka mengi sana ambayo yanaathiri uongozi, mabadiliko, bajeti, mifumo yote inaharibika pale, inaanza upya, inaundwa upya pale katiba mpya inapokuwa imeundwa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa to sum up, malalamiko ya msingi kama hayo nakubaliana nayo na nafikiri ni miongoni mwa mabalozi wayo, lakini kwa muda stahiki. Lakini kwa yale malalamiko ambayo si ya msingi nayazoea, kwa sababu sidhani kama yanaweza kaisha kwenye jambo kama la kiuchaguzi, ziwe za serikali ya kijiji, za ndani ya chama, ngazi ya taifa, malalamiko yatakuwepo tu. Lakini sasa kuna hoja zipi za msingi kwa malalamiko hayo? Hapo ndipo kuna ajenda ya kitaifa.